Alright, it's BSS season 15, msimu wa 15 na nimekutana na ndugu zangu ambao kwa namna nyingine hapo moja ni watu ambao wanahusika kabisa na masuala ya burudani. Ndio nianze kulia kwangu hapa, brother, habari gani?
Safi brother, nakwaje?
Kwa wanakitambo wakufahamu wanakuita nani wewe?
Bwana, mimi naitwa Mr. Promise na niko katika kampuni ya Tit4Tat, najishughulisha na mambo ya content creator. So tumekuja hapa katika Bongo Star Search na kuangalia vipaji mbalimbali. Kwa mimi, for me, nimeweza kumwangalia Grace Celestine. Yes, nampenda dada huyu, ni anaimba vizuri, ni mtu mwenye kipaji. Najisikia faraja sana kuwa katika siku hii ya leo. Yes.
Kwa hiyo umekuja ukiwa na mshindi au matokeo mfukoni?
Wote wana vipaji, lakini mi Grace Celestine namuona ni msichana mwenye kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo akipata support atafika mbali. Kwa mimi nimekuja kumtazama sana yeye kwa upande wangu.
Sawa, umesema wewe ni event creator ama content creator. Kwenye event kama hizi content creators wanafeli wapi? Katika ushiriki wa matukio kama haya, content creator wanafeli wapi au fursa iko wapi kwa content creators kwenye majukwaa kama haya?
Fursa zipo ila hatujaamua kuzitafuta sana kwa undani, lakini fursa nyingi zipo na kama nadhani utaona leo kina Ndalo wamekuja hapa kusupport. Nadhani mimi kwa hilo naweza nikaelezea kwa ufupi zaidi kama kina Ndalo wamekuja kusupport ndugu zetu. Kuna ndugu yetu Saidi Saidi naye pia tumemuona hapa tupo, na ndugu yangu hapa Alex Sai kutoka Tit4Tat pia yupo.
Yeah.
So nadhani tuna enjoy zaidi.
Lapo, yeah.
Sijui mwenzangu hapa.
Alright, Alex, karibu kwenye.
Ah, karibu mwanangu fresh.
Alex, wewe ni kati ya watu ambao wanafanya content creation. Nilimuuliza swali ndugu yangu hapa, content creators wanakosa fursa gani ama ni fursa gani ipo kwa content creators kwenye matukio kama haya?
Ah, fursa ni nyingi. Kwanza kama unavyoona ndugu zangu hapa kuna content creator mbalimbali wamekuja hapa kusupport, si unajua mitikasi kama hii. Kwa hiyo nadhani fursa ni nyingi na nzuri, zipo nyingi tu ya.
BSS ni msimu wa 15, ulishawahi kushiriki hata moja ama leo ndio ya kwanza kuiona, kwa maana ya kuja kushuhudia?
Kushuhudia au kuimba?
Kushuhudia.
Ah, final, yeah, final hii that is my first time though. Yeah. Okay. This is my first time na ni nzuri, watu wanaimba vizuri. Na shabiki yangu mimi ni Masa yule Masa Mganda yule, namkubali sana yule. Anaimba sana. Yeah.
Asante kwa time yako na uwe na jioni njema.
Ah, na wewe pia.
Asante sana.
Tit for tat for everything.
Sasa.